Tuanze taarifa zetu kuhusiana na magari 13 yanayomilikiwa na kampuni ya usafirishaji abiria ya Chania Special Travellers SACCO yaliteketezwa moto usiku wa kuamkia leo yakiwa yameegeshwa katika sehemu ya Juja, kaunti ya Kiambu. Mwanahabari mwenzangu Caroline B aliamkia kufuatilia taarifa hiyo na hivi sasa anatuletea maelezo zaidi.
Ni mabaki ya mabasi 13 na lori moja baada ya kuteketezwa na moto ambao hadi sasa chanzo chake bado hakijabainika. Inasemekana kuwa moto huo ulizuka mwendo wa saa 9 usiku katika maegesho ya mabasi haya kwenye barabara ya Kenyatta mjini Juja, kaunti ya Kiambu. Kulingana na mmiliki wa magari haya Joseph Kamau, mabasi haya yametokana na juhudi za uwekezaji uliomchukua kipindi cha miaka 15 na sasa jasho lake limegeuka na kuwa jivu.
These buses, as my investigation, were burnt by somebody with a certain intention. But the police are doing their work. What I can say is that God gives and he knows the reason. And I would pray for those who plant and those who burnt to be saved.
Ilichukua juhudi za zimamoto kuuzima moto huo ambao tayari ulikuwa umesababisha hasara kubwa wakati kikosi hicho kilipowasili. Akiongoza maafisa wa polisi kutathmini kiwango cha uharibifu, mmiliki wa magari hayo anasema kuwa aliarifiwa na mlinzi wa eneo hilo kuhusu kisa hicho cha moto. Mlinzi alieleza kuwa aligutushwa na mlio mkubwa ila hawezi kubaini jinsi moto huo ulivyozuka.
Tu nilifungua mlango kutoka nikapata kila basi iko na moto, basi zote na lori moja iko huko nyuma, lakini moto singeweza kuzima mimi mwenyewe. So nilitoka nje nikaitana watu wakakuja, lakini hata hao hatungeweza kuzima na wao moto.
And there is nobody who will have dispute about the business, maybe life which I can't point at.
Maafisa wa polisi wameanzisha uchunguzi kuhusiana na mkasa huo. Caroline B, KTN News.